Yale mambo yametokea sio maneno mabaya zaidi, kwa sababu yametupatia nafasi ya kutengeneza Kenya mpya. Na ndio nimesema ile serikali nimeunda sasa ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mnaungana na mimi? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio nimesema sasa, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tutembee pamoja. Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia ile, demokrasia pia iko na nafasi ya kuweka national interest above partisan political party and regional politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja, italeta sehemu zote za Kenya pamoja, itatuweka sote pamoja, ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na changamoto za taifa letu la Kenya. Tupange maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja, tutafute ushuru pamoja, na tupangane tukiwa pamoja, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Taita Taveta, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Mnasema tuungane ndio tupeleke Kenya yetu mbele. Mimi nataka niwaulize vijana wote wa Kenya, sisi katika mpango yangu ni kuhakikisha kwamba our young people have an opportunity for gainful employment. Ndio tumeweka program ya housing, tumeweka program ya market, tumeweka program ya digital jobs, tumeweka program ya export of labor, tumeweka program ya industrialization, because we want to create opportunities for our young people to have jobs so that they can have income and they can contribute their talent, knowledge, expertise and energy in driving our development as a nation.